Mikono, wengine kwenye ulimi, wengine faraja, wengine kufariji watu. Kila mtu amepewa kitu kwa ndani. Achana na hili dongo. Unatumia muda wako mwingi sana kujali hiyo dongo. Hebu waza mambo mangapi umefanyia mwili wako asubuhi. Umeuvisha, umeuosha, umeunywesha mafuta, viatu, soksi, umeuvisha mpaka saa, umeushonea mpaka suti. Tangu asubuhi umesoma Biblia? Umesoma Biblia, umesoma neno. Mtu wako wa ndani anakula neno. Yesu akaambiwa, kama wewe ni mwana wa Mungu, mwana wa Mungu si ni roho? Unasikia eh? Kama wewe ni mwana wa Mungu, mwana wa Mungu ni nini? Roho. Kwa sababu Mungu akizaa anazaa roho. Kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe mkate. Baada ya mawe kuwa mkate, mimi niliye roho nitumieje huu mkate? Nakuuliza. Nakuuliza, kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya. Wewe ni mwana wa Mungu. Ukiambiwa ni mwana wa Mungu, maana yake umeambiwa ni roho, kwa sababu Mungu akizaa anazaa roho. Kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe mkate. Mimi niliye roho, baada ya mawe kuwa yawe mkate, niyatumie kwa shughuli gani? Ndiyo maana akasema kwamba mtu, yeye akarudi rohoni kwamba mtu haishi kwa mkate bali kwa neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Yeye akasema, ili mradi mimi umeniambia ni roho, basi mimi siishi kwa mikate hii, mimi naishi kwa neno la Bwana litokalo kinywani mwa Bwana. Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo ilikuwa ni vita ya Yesu apelekwe kwenye mwili, ahamishwe kuwa mtu, ashibe mwilini, alafu roho isinyae. Akasema, sikiliza mtu. Tumeangalia kuna mtu wa kwanza na mtu wa pili. Yesu alisemeshwa kama mtu wa kwanza, yeye akajibu kama mtu wa pili. Mtu hataishi kwa mkate, lakini kihalisia yule mtu wa kwanza anaishi kwa mkate. Hujala mkate asubuhi wewe, hujala mkate, hujala mkate, umepaka na burubendi, hujala mkate. Mtu wa nje kweli anaishi kwa mkate. Aliyejibu hakuwa mtu wa nje, alikuwa mtu wa ndani, anakulaga neno. Wewe umekula leo mkate, neno hujala. Umekunywa chai wala asubuhi. Hebu jaribu kwanza kuweka muda kwa mtu wa ndani. Leo kabla hujalala angalau saa moja, rika parabandulubukuposate yandalabaka parabate, unalala kitandani karabarabasetete masaa yote kiribarabasundulubu mandabagabarabasetetete yamarabarabasekeshatata heriabaka. Na unaamuru mtu yoyote anayenikuta usiku nimelala anakuja kuninyonya nguvu, naamuru apigwe shot. Sikiliza, wako watu wanaogusa kwa kunyonya nguvu. Umenielewa? Wako watu wanaogusa kwa kufanya nini? Yesu alipoguswa akasema nguvu zimefanya nini? Zimemtoka. Wako wachawi wanakuja na antena zao ili akuguse anyonye nguvu zao. Apigwe shoti kwa jina la Yesu. Apigwe shoti kwa jina la Yesu. Na wako watu ambao wanakugusa kama vile mwanamke alipomgusa Yesu akapokea nguvu. Ninaamuru kuanzia leo Yesu akuguse upokee nguvu kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, sema Baba wa mbinguni, kwa damu ya Yesu ninajitakasa nafsi yangu, mwili wangu na roho yangu. Mimi ni roho, mimi sina roho, mimi ni roho, niko ndani ya mwili na jukumu maalum. Kuanzia sasa najazwa nguvu, najazwa nguvu ili nijue yale mambo Mungu amenikirimia. Najazwa nguvu, napokea nguvu, napokea nguvu, napokea nguvu, napokea uweza. Najitakasa kwa damu ya Yesu. Mwili wangu utakaswe kwa damu ya Yesu. Nafsi yangu itakaswe kwa damu ya Yesu. Na mimi mwenyewe.